Nataka nikuombee mwanamke ambaye upo kwenye kipindi cha kutarajia kujifungua. Pengine uko kwenye wiki za mwisho za kujifungua, na wakati mwingine pengine uko kwenye kipindi ambacho unatakiwa kujifungua. Huenda kuna siku zako ambazo uliwekewa za makadirio zimepita, na unaona ndani ya moyo wako hofu, unawaza itakuwaje, nitajifunguaje? Na wakati mwingine pengine uko hospitali wakati huu, au uchungu unakuja na kuondoka. Nisaidie kuweka mkono kwenye tumbo lako. Biblia inasema kwamba kuna wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wamewekewa wakunga wa giza ili waweze kuharibu watoto wao, kuleta madhara kwenye vizazi vyao. Na neno la Mungu linasema kwamba wale wanawake walikuwa na neema ya kumcha Mungu, hata kama walikuwa wamepewa agizo kutoka kwenye mamlaka za juu, hawakutekeleza kama walivyopewa, badala yake waliwazalisha wale watu. Neno la Mungu linasema kwamba walipokuwa wanaulizwa na kuhojiwa, imekuwaje hawa watu tunataka watoto wa kiume wasizaliwe kwao na wanapata watoto wa kiume, wakasema kwamba wanawake wa Kiebrania ni wanawake ambao wana uhodari mkubwa, wana nguvu kubwa, kabla ya kufika kuwazalisha wanakuwa wameishapata watoto. Kwa maana hiyo Mungu alikuwa ameachilia neema ya uzao katika familia za Kiebrania. Nami nakuombea kama wanawake wa Kiebrania walivyokuwa majasiri na walivyokuwa mahodari katikati ya kizuizi na agizo la kifalme kwamba wasipate watoto, Mungu aliweza kuachilia neema kupata watoto. Pengine na wewe kuna watu wametangaza katika ulimwengu wa roho kwamba hiyo mimba isipatikane mtoto, pengine hiyo mimba upitie matatizo, pengine upitie wakati mgumu kwenye kipindi cha kujifungua kwako. Nalo neno la matumaini kwako ya kwamba hata Yesu mwenyewe alizuiliwa asiweze kupatikana kwa uhuru, na katikati ya changamoto zote hizo aliweza kupatikana hata kwenye karibu na holi la kulishia ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe, Yesu alipatikana kwa muujiza huo. Nami nakuombea, haijalishi kuna namna gani wameweka kizuizi mtoto asipatikane, haijalishi vita imekuwa ni kubwa kiasi gani, Mungu anaweza kukuvusha kutoka hapo. Wewe ni wa thamani, umelibeba kusudi ndani ya tumbo lako. Wewe sio mtu wa kawaida, umelibeba kusudi, na Mungu atakusaidia, utajifungua salama. Mungu atakusaidia, utapata mtoto wako salama, hata kama umeandikiwa operation, hata kama kwenye maisha yako haujawahi kupata mtoto, pengine mtoto wako wa kwanza huyu, Mungu atakusaidia. Hata kama mtoto huyu amekuwa na vita kubwa, huwezi kujua ni kwa nini vita hiyo umeipitia, huenda kuna kusudi la Mungu ambalo ameliandaa mbele. Basi nisaidie kuweka mkono kwenye tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na mwanamke huyu ambaye amelibeba kusudi. Huyu ni mtu ambaye amebeba kusudi, ni mtu wa thamani. Baba, kwenye tumbo lake kuna mtoto, nami namwombea ulinzi mtoto huyo katika safari yake ya kuja duniani. Mungu, naomba ukampe wepesi, naondoa kila vikwazo vya hiyo safari. Na kuombea mwanamke mmoja ambaye wewe ni mjamzito, unaelekea kujifungua, pengine umechelewa, wiki zimezidi, au pengine una chungu unakuja na kuondoka, au pengine mimba huwa zinaharibika. Ninakuombea Mungu akutetee. Nakataa kila mimba kuharibika, nakataa kila mpango wa shetani unaokula mimba, kila wachawi wanaokulaga mimba na wapiga kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazovuruga mimba nazikemea kwako zisifanyikiwe. Mungu akutetee ukapate mtoto wako salama. Mungu akutetee ukajifungue salama. Mungu akutetee uchungu wako ukapande na ukajifungue. Mungu akupe nguvu za kusukuma kila uzito ambao adui anauinua kwako, kuishiwa nguvu, kukosa pumzi, kuchoka, naondoa hiyo hali kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye pengine umeandikiwa operation, Mungu akutetee, akuandalie madaktari special, watu ambao ni sahihi, akutenganishe na madaktari wa giza. Wako madaktari ni maajenti wa kuzimu ambao wanatumika kuleta mauti, nami na kuondolea hao wasiwepo kwenye maisha yako. Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Kila mkunga atakayekuja kuzalisha akawa ametokana na Mungu, naondoa vizuizi vyote, naondoa kutumika na shetani, naondoa roho za mauti. Mungu akutetee ukajifungue salama. Mungu akutetee ukapate mtoto salama. Naondoa kila uzito kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu mtoto na kuombea kwenye tumbo hilo. Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Mungu anakupenda, dunia inakusubiri, taifa linakusubiri, umekuja kwa kusudi la Mungu. Nami nakuombea mama, Mungu akupe nguvu za kusukuma. Pokea nguvu za kupush, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kila roho za kucheleweshwa, kila uchungu kupotea na kurudi, na piga hilo pepo. Kama kuna wachawi waliokuwa wamekaa vikao kukutafutia aibu, Hiyo aibu isipatikane kwako, wasifanyikiwe. Mungu akusaidie. Pokea ulinzi wa Mungu, pokea wepesi, pokea neema, pokea nguvu, pokea ushindi katika jina la Yesu. Nakuombea Mungu akutetee, Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Mungu akusaidie. Pokea wepesi, pokea neema, pokea kibali, pokea ulinzi wa Mungu. Mungu akutetee, lisitokee lolote lile baya. Mungu akuandalie watu, na mtoto akipatikana kila mmoja akamfurahie, akawe ni mtoto mzuri, akawe ni mtoto wa baraka kwenye maisha yako. Pokea neema katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa kanisa la Maombi ni Dawa au Rehobothi Maombi ni Dawa. Niliomba pamoja nawe. Naamini Mungu atakusaidia. Usiogope. Mungu atakusaidia, utapata mtoto wako salama na utamtukuza Mungu. Basi ninaamini maombi haya yatakusaidia. Yarudie rudie, yaombe tu kwa imani, inua tu imani yako, usiogope, usihofu. Wewe ni mtu ambaye umebeba kusudi la Mungu na ni mbarikiwa. Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuandika Maombi ni Dawa kwa njia ya YouTube. Na kama uko YouTube wakati huu, basi bonyeza alama hiyo kusubscribe kama ulikuwa hujasubscribe, na bonyeza alama ya kengele ili uende kupokea vipindi vya kiroho. TikTok vivyo hivyo, umewekea alama hizo na unaweza ukanifollow ili uwe mmoja kati ya familia wa Maombi ni Dawa. Pamoja na hayo, unaweza ukatamani kunipa ushuhuda baada ya kupata mtoto wako. Karibu kwa ushuhuda wako kwa namba ya simu inaonekana kwenye skrini yako. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema, uwe na wakati mzuri.